Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika kwamba ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo na shughuli za serikali kwa makao makuu ya Dodoma haukwepeki. Je, serikali pamoja na majibu ya kusema kutafuta wabia, wadau mbalimbali wa michezo, kwa nini serikali isiye na commitment kwamba mwakani katika bajeti tunatenga fedha ili ujenzi huo uanze? Na ukitilia maanani uwanja hautojenga kwa mwaka mmoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hukusikia ile sehemu ya kwanza. Anasema yani hilo jambo la kujenga uwanja huo mkubwa wa kisasa hapa Dodoma kwa kuwa ni makao makuu haukwepeki. Kwa hiyo serikali badala ya kusubiri yule mfalme wa Morocco atimize ahadi yake, serikali ina mpango, serikali ijipange kama vile. Sasa wewe umjibu, yeye anataka mwakani kwenye budget muanze kuweka serikali ili ile ahadi ije iwakute njiani. Ndio swali lake.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru.
Pole, nilikuwa nakuelewesha lile swali lake linahusu nini. Naona ulikuwa unaonekana hujamsikia. Sasa nikawa nakusaidia. Kwa sasa jibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Innocent kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha kujipanga. Ndio maana tumeshafanya upembuzi yakinifu kujua kwamba huu uwanja tunaujenga wapi, lakini kwa gharama gani. Huu uwanja unahitaji zaidi ya bilioni 420 na serikali tuko kwenye hizo hatua pamoja na maongezi yanayoendelea, lakini ndani ya serikali tunaendelea kutafuta fedha. Mheshimiwa Spika, nihakikishie bunge hili tukufu, huu uwanja pia ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na lazima tutaujenga.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nataka nimpongeze Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa uzinduzi wa uwanja mzuri kule Ruangwa. Sambamba na pongezi hizo, nataka nipongeze vile vile timu ya Namungo ambayo ilicheza na ikashinda vizuri sana kwenye ule uwanja wa nyumbani. Swali langu, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza juhudi za wananchi katika kuhakikisha kwamba uwanja ule unakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, na sisi serikali pia tumeendelea kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuonyesha mfano katika swala zima la michezo na kuendeleza miundombinu ya michezo, lakini wenzetu pia wa Ruangwa pamoja na halmashauri yao. Mheshimiwa Spika, sisi serikali tumeendelea kuunga mkono jitihada za wadau mbalimbali kuhakikisha pia accessories za michezo kama nyasi bandia, lakini pia vifaa vya michezo kodi inapunguzwa. Sisi tutaendelea kushirikiana na halmashauri na watu binafsi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rahisi ya uwekezaji katika michezo.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwenye bunge la bajeti lililopita tulipitisha bajeti ya bilioni 10 kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vya michezo nchini. Je, serikali imefikia hatua gani kwenye kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vyetu, kwa sababu ligi inaendelea na bado viwanja haviridhishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi kuweza kujibu swali la Mheshimiwa Festo Sanga kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba katika bajeti iliyopita ya Bunge tulipitisha zaidi ya bilioni 10 kuhakikisha kwamba tunaboresha viwanja vya Arusha, viwanja vya Mwanza, viwanja vya Tanga, Dodoma, Mbeya na viwanja vyetu vikuu vya Mkapa ambavyo sasa vinatumika na vya Uhuru. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tumeshaanza mchakato kuhakikisha kwamba mwaka huu wa fedha haupiti bila hizi fedha kutumika. Kwa hiyo Wizara kupitia kitengo chetu cha manunuzi wameshaanza mchakato na tumeendelea kusisitiza kwamba jambo hili la kuboresha viwanja hivi iweze kuanza mapema ili hivi viwanja viweze kutumika. Asante.
Mheshimiwa Suleiman Harub.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nilithibitishie bunge lako tukufu na Watanzania kwa ujumla kwamba viwanja hivi ambavyo Mheshimiwa Sanga amevizungumza havitawekwa tu nyasi bandia na nyasi za kawaida, tutakwenda kuweka viti vya kisasa kabisa. Lakini pia viwanja hivi tunakwenda kuvitengeneza kwa namna ambavyo tunaweza kuvitumia kimataifa. Kwa hiyo na mchakato huu wa ujenzi utaanza mwaka huu.